Mtume ameusifia kwa kusema uqida ala nari alfu sanatin, moto baada ya kuumbwa uliwekewa nishati kwa muda wa miaka 1000, hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Ulipoanza baada ya kuumbwa haukutajwa ulikuwa rangi gani, lakini baada ya kuumbwa moto ulichochewa. Uqida bimaana udkhila fiha alwaqud, uliongezwa nishati. Nishati ni kitu chochote ambacho kikiingizwa kwenye moto, moto unaendelea kuwaka. Gogo linakuwa nishati, usumba unakuwa nishati, mafuta nishati, karatasi, kila ambacho kikitiwa motoni kinaungua, hicho inakuwa ni wakudi. Kwa hiyo uliumbwa moto alafu ukaongezewa nishati alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000, hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Thumma uqida alaiha, halafu ukaendelea kuchochewa ukaongezwa nishati alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000 mingine ya pili, hata ibyadat, mpaka ukawa mweupe, kutoka nyekundu mpaka ukawa mweupe. Thumma uqida alaiha, halafu ukaendelea kuchochewa alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000, hata swadat, mpaka ukawa mweusi, kutoka nyeupe mpaka nyeusi. Fahia, kwa hivyo ulivyo sasa hivi moto wa Jahannam, saudau muslimatun, ni mweusi wenye kiza, mweusi wenye kiza, unawaka na ni mweusi na una kiza. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto unaowaka, na hataingia peke yake, wamraatuhu, ataingia yeye na mkewe pamoja, wote wataingia motoni. Lakini sio kwamba wanapewa chumba cha kuishi kule. Wewe ukenda motoni na mkeo, hakuna yale maisha ya raha ya mume na mke, hakuna raha ya aina yote unayopata, na pengine hata kuonana msionane, hata mkionana msitakane, maana mmepangiwa kule maisha ya adhabu. Peponi ndo watu wanakaa maisha ya raha na wake zao, wapata ladha hasa ya kuwa mimi nina mke wangu au wake zangu, tena si mmoja peponi, wengi tu, zaidi ya 70 unao, na una uwezo wa kuwatosheleza wote. Kule kuna maisha ya milele, hakuna maradhi kule kwamba sijui nina sukari, nguvu za kiume zimepungua, hakuna. Lakini motoni hata ukiambiwa unaingia na mkeo, hakuna maisha ya kukaa mtu na mkewe, mradi kwa sababu wamekosea, wote walipingana na muumba wao, anawaadhibu. Wamraatuhu, yeye na mkewe, hamalat alhatab, mbebaji wa kuni za fitna. Yani wasatadkhulu maahu naran, ataingia kwenye moto pamoja naye. Imraatuhu alaura, mkewe mpendwa mzuri, Ummu Jamil, anaitwa Ummu Jamil, allati, mwanamke ambaye kana tamshi binnamimati baina nnasi, kazi yake kubwa alivyokuwa anamsaidia mumewe, alikuwa anaenda baina ya watu, baina ya mtu na mtu, kikundi na kikundi, familia na familia, binnamima, anawagombanisha, anawafitinisha. Ni mtaalamu wa kutengeneza fitna. Watu ndo wanasoma, ndo kazi zao hizi, anaingiza fitna mtaani, watu hawatambuani, ndo kazi zao. Sawa, wanaajiriwa wafanye kazi hizi. Wenye dunia wanaona ni mtaji kufanya hii majungu, fitna, kubambikiziana, kusingiziana, mambo yao yanaenda, wanavunja umoja wa watu, maelewano yao, wao mambo yao yanaenda. Kwa hiyo alikuwa anafanya hiyo kazi huyu mwanamke. Kana tamshi baina nnasi binnamima, alikuwa anaenda kwa ajili ya fitna tu ndani ya jamii ya watu, kamfitinisha huyu na huyu, magomvi kila siku, watu hawaelewani, hawakai pamoja, wakapanga lao likawa. Hata familia ambao ni baba mmoja mama mmoja, utasikia watu hawaelewani, mchafukoge humu ndani ya familia. Kuna wataalamu wanafanya hizi kazi. Umekaa na mke wako na mume wako, hakupenda mtu fulani, Anatengeneza soo, mke na mume wanachafukiana, wanagombana, mara talaka. Wako mabingwa wanafanya hizo kazi. Ni kazi mbaya. Kutia fitna baina ya watu ni kazi mbaya, dhambi kubwa. Hawa imewapeleka motoni na wewe utaenda motoni. Watawakada bainahum naru ladawa, alikuwa kwa fitna zake anawasha baina ya watu moto wa uadui. Naru ladawati, moto wa uadui, walbaghdha, na chuki, watu kuchukiana. Anafanya kazi, matokeo ya kazi yake watu wanachukiana, wanatengeneza uadui mpaka wanapigana vita.